Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia, mada ekolojia, darasa la 5. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza kuhusu mazingira na vitu vilivyopo katika mazingira. Katika sura hii utaendelea kujifunza kuhusu mazingira kwa kuzingatia vipengele vifuatavyo: maana ya ekolojia, maana ya mazingira hai na yasiyo hai, jinsi ya viumbe hai wanavyotegemeana mazingira. Pia utajifunza jinsi viumbe hai wanavyotegemeana kwenye mazingira ili kuishi. Vile vile utachunguza kutegemeana katika viumbe hai, kati ya viumbe hai na visivyo hai na athari za uharibifu wa mazingira. Tuanze na maana ya ekolojia. Maana ya ekolojia. Ekolojia ni elimu inayohusu viumbe hai wanavyotegemeana wao kwa wao na namna wanavyotegemeana mazingira yao. Tunaambiwa kwamba ekolojia ni elimu ambayo inahusiana na viumbe hai ambapo jinsi wanavyoweza kutegemeana wao kwa wao na wao na mazingira yao. Ile namna ambayo viumbe hai wanaweza kutegemeana na mazingira au kutegemeana na mazingira yao. Elimu hii inatuwezesha kuelewa namna ambavyo viumbe hai na vitu visivyo hai katika mazingira vinahusiana. Kwamba elimu hii inatusaidia sisi kuweza kujua namna gani viumbe hai na visivyo hai katika mazingira vinavyoweza kuhusiana. Kupitia ekolojia utajifunza umuhimu wa kutunza mazingira na vyote vilivyomo ili kufanya mazingira kuwa mahali salama pa kuishi. Kwa hiyo katika hii ekolojia tutaweza kujua namna gani tutaweza kutunza mazingira na vilivyomo ili kuweza kuwa mahali salama pa kuishi. Vile vile utabaini athari mbalimbali za uharibifu wa mazingira. Vile vile kutokana na hapo tutaweza kubaini athari mbalimbali za mazingira. Tunaona hapa mfano namba 1. Mfano huu ni mfano ambao unaonyesha mfumo wa ekolojia. Mfano tunao binadamu anategemea, anachunga mifugo, wengine wanyama wapo kwenye mazingira wanakula, wanyama pori wanakula manyasi katika eneo lao, viumbe hai wengine kama wadudu wapo katika maua, samaki wapo katika maji. Tuanze na namba 1 kabisa, mazingira. Mazingira ni kila kitu kinachomzunguka vikiwemo mazingira ni kila kitu kinachozunguka ikiwemo viumbe hai. Mazingira yamegawanyika katika sehemu mbili, mazingira hai na yasiyo hai. Tunaambiwa kwamba mazingira ni kila kitu ambacho kinamzunguka kiumbe hai. Mazingira ni jumla ya vitu vyote ambavyo vinamzunguka viumbe hai. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinakuzunguka kama kiumbe hai, hiyo ni mazingira. Mfano nyumba, shule, maofisi, mimea, mito, maziwa, yote hayo ni mazingira. Na mazingira tunaambiwa mazingira yamegawanyika sehemu mbili, mazingira hai na mazingira ambayo sio hai. Tuanze kuangalia kipengele cha kwanza, mazingira hai. Sehemu ya mazingira hai inajumuisha viumbe hai wakubwa na wadogo, wanaoonekana na wasioonekana kwa macho. Katika sehemu hii ya mazingira hai inajumuisha viumbe hai wakubwa na wadogo, wanaoonekana na wasioonekana kwa macho. Umejifunza kuwa viumbe hai wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Viumbe hai hao wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni wanyama na kundi la pili ni mimea. Kwa hiyo tunaambiwa viumbe hai wamegawanyika katika makundi mawili, na kundi la kwanza ni wanyama na kundi la pili ni mimea. Kundi la wanyama linajumuisha viumbe mbalimbali kama vile ndege, mijusi, nyoka, vyura, samaki, binadamu, simba na wadudu wanaopatikana kwenye mazingira ni kama vile mende na wadudu. Wadudu ambao wanapatikana kwenye mazingira ni kama vile wadudu ambao wanapatikana kwenye mazingira kuna mende, nzige, nyuki na nchwa. Kundi la mimea hujumuisha aina mbalimbali za miti mikubwa na midogo. Ili kundi la mimea linajumuisha aina mbalimbali za miti mikubwa na midogo pamoja na nyasi za aina mbalimbali. Vile vile kuna viumbe hai kama vile bakteria na kuvu ambao ni wadogo sana na hatuwezi kuwaona kwa macho. Kwa hiyo tunavyoona hao viumbe tunatumia vile vifaa maalum ambavyo vinatumika katika kuangalia hao viumbe wadogo dogo sana ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Kifaa maalum hicho cha kuangalia viumbe kinaitwa hadubini. Tunatumia hadubini kuweza kuona hao viumbe ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Mfano hapa tunaona katika mfano sehemu hai ya mazingira kuna mto, katika mto kuna wanyama, tunaona kuna mamba, kuna kiboko, kuna twiga, kuna pundamilia, kuna ng'ombe, kuna tembo, kuna binadamu, kuna mimea, Milima, kuna nyasi. Tunaona hayo mfano wa mazingira ambayo yapo hai. Kwa hiyo tuangalie mfano, tuangalie kikundi cha pili, mazingira yasiyo hai. Hapo ilikuwa ni mazingira hai. Kwa hiyo sasa tuangalie yale mazingira ambayo sio hai. Sehemu hii katika mazingira ambayo sio hai, sehemu isiyo hai ya mazingira inajumuisha vitu vyote kwenye mazingira ambayo havina sifa za viumbe hai. Sehemu isiyo hai ya mazingira inajumuisha vitu vyote ambavyo havina sifa hai ya mazingira, sifa hai ya mazingira au ya viumbe hai katika mazingira. Vitu hivyo ni pamoja na mwanga, joto, maji, upepo, hewa, udongo na virutubisho vya aina mbalimbali kama vile nitrogen na calcium. Jua ni chanzo kikuu cha mwanga na joto kwenye mazingira. Baadhi ya vitu visivyo hai kwenye mazingira vinapatikana pia na mabaki ya mimea na wanyama wa aina mbalimbali. Kwa hiyo vile vile mabaki ya mimea na wanyama wa aina mbalimbali nao tunasema ni katika sehemu ambayo mazingira sio hai. Tuangalie kipengele cha kwanza, jinsi mimea inavyotegemeana mazingira yasiyo hai. Tuone jinsi mimea inavyotegemea mazingira yasiyo hai. Mimea ni viumbe hai, hutegemea sana mazingira yasiyo hai ili kupata chakula na kukua. Kwa mfano, usanishaji wa chakula cha mmea huhitaji maji na hewa ya carbon dioxide kwenye mazingira yenye nishati ya mwanga na wa jua. Katika usanishaji wa chakula, mimea hutegemea carbohydrate. Pia huhitaji mmea uweze kutoa na kukua, unahitaji virutubisho kama vile nitrogen, phosphorus na potassium kutoka kwenye udongo. Baadhi ya mimea kama vile magugu maji hutoa na kuishi ndani ya maji tu. Pia upepo ni mojawapo ya vitu muhimu katika uchavushaji wa mimea. Vile vile mimea huota vizuri katika hali joto inapokuwa ya wastani. Endapo hali joto itakuwa juu au chini sana, mimea hufa. Kwa hiyo tunagundua kwamba ili mimea iweze kuwa lazima kuwe na hali joto ya wastani. Hali joto inapokuwa vizuri na mimea nayo iweze kuwa vizuri. Tunaona hapa kielezo namba 3, kutegemeana kwa mimea na vitu visivyo hai. Tuone sasa kipengele kinachofuata, jinsi wanyama wanavyotegemea mazingira yasiyo hai. Tuone jinsi wanyama wanavyotegemea mazingira yasiyo hai. Jinsi wanyama wanavyotegemea mazingira yasiyo hai. Wanyama wote huvuta hewa ya oksijeni. Hewa hii hutumika katika kuunguza chakula na kutoa nishati inayotupatia mwili nguvu, inayotumika kufanya shughuli mbalimbali kama vile kutembea. Vile vile wanyama kama samaki, mamba, kiboko na nyangumi huishi kwenye maji. Hii inathibitisha kwamba viumbe hai hutegemea mazingira ili kupata chakula na sehemu za kuishi. Kwa hiyo tunagundua kwamba viumbe hai wanategemea kwa kiasi kikubwa mazingira ili kupata sehemu za kuishi. Mfano wetu tunaona hapa mamba yupo ndani ya maji. Mfano wetu hapa kielezo namba 4, wanyama hutegemea vitu visivyo hai. Hutegemea vitu visivyo hai. Ndio tunaona hapa mfano wetu huyu mamba yupo katika maji. Hii inatuonyesha kwamba wanyama hutegemea mazingira yasiyo hai au vitu visivyo hai. Tuangalie kipengele kinachofuata, kutegemeana kati ya wanyama na mimea. Kutegemeana kati ya wanyama na mimea. Viumbe hai hutegemeana kwa namna mbalimbali ili kuweza kuishi kwenye mazingira. Utakumbuka kwamba viumbe hai vinajumuisha wanyama na mimea. Viumbe hivi hutegemeana katika chakula na hewa inayotumika na wanyama katika upumuaji. Mimea pekee ndiyo inaweza kujitegemea chakula chake kwa kutumia vitu visivyo hai. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hawa wanyama wote wanategemeana katika kupumua, ila mimea ndio pekee ambayo haitegemei hewa katika kupumua. Mimea inaweza kujitengenezea chakula chake kwa kutumia vitu visivyo hai ambavyo ni maji. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mimea inatengenezea chakula chake kwa kutumia vitu ambavyo sio hai. Kuna maji, carbon dioxide na nishati ya mwanga wa jua. Kwa hiyo mimea inatumia vitu ambavyo sio hai katika kuweza kujitengenezea chakula chake binafsi. Hii inafanya mimea kuwa chanzo kikuu cha moja kwa moja cha chakula kama vile wanga, protini, sukari na mafuta kwa wanyama walio wengi.
Chakula hupatikana katika sehemu mbalimbali za mimea kama vile mizizi, shina, majani, maua, matunda na mbegu. Wanyama walao majani hupata virutubisho mbalimbali kutokana na kula mimea. Hivyo basi, kama hakuna mimea, wanyama hawawezi kuishi. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama hakuna mimea, wanyama hawawezi kuishi kwa sababu wanyama wanategemea virutubisho mbalimbali kutoka kwenye mimea, na kama mimea hakuna, kwa hiyo watakosa chakula, na kama chakula amekosa, huweza kupelekea kupoteza kwa maisha au uhai. Mifano ya wanyama walao majani ni ng'ombe, mbuzi, swala, tembo na nyumbu. Hawa ni wanyama baadhi ambao wanakula majani, wanategemea majani katika kula chakula chao. Binadamu pia hula mimea au mazao ya mimea kama vile mboga za majani, miwa, mihogo, magimbi, karanga, maharage, mahindi, mtama na matunda. Binadamu hula vyakula mbalimbali sana ambavyo vinatokana na mimea. Wanyama hutegemea mimea kwa chakula. Mimea na wanyama huweka uwiano mzuri wa gesi za carbon dioxide na oksijeni katika hali inayowezesha viumbe hai kuishi. Kwa hiyo tunagundua kwamba mimea na wanyama huweza kuweka hali sawa katika mgawanyo wa gesi ya carbon dioxide na oksijeni ambayo inasaidia viumbe hai katika kuishi. Hii ni kwa sababu mimea huzalisha hewa ya oksijeni wakati wa usanishaji wa chakula. Hewa hii hutumiwa na wanyama katika upumuaji. Vile vile mimea nayo hutegemea hewa ya carbon dioxide inayotoka kwa wanyama kwa wakati wa upumuaji. Hewa hii ni uhitaji muhimu katika mimea wakati wa usanishaji wa chakula. Mimea nayo inategemea wanyama mbalimbali waishio kwenye udongo, mfano wadudu, wanyama waishio kwenye mashimo kama vile panya na fuko. Wanyama hawa husaidia kuvunjavunja na kugeuza geuza udongo na kuufanya uweze kuingiwa hewa. Hivyo basi hewa hutumiwa na mizizi ya mimea ili kuweza kupumua. Mimea pia hutegemea kupata mbolea kutokana na kinyesi cha wanyama. Wanyama wanapokufa na kuoza hurejesha virutubisho vya chumvi chumvi na madini katika udongo na kutumia upya na mimea hai. Kuoza kwa mimea na wanyama husababisha na vimelea vidogo vidogo sana vikiwemo bakteria na kuua fangasi baadhi ya wanyama. Kielelezo namba 6 kinaonyesha kutegemeana kwa wanyama na mimea. Tunaona mnyama anatoa hewa ya carbon dioxide, mmea unatoa hewa ya oxygen, ambayo hii hewa ya oxygen anaivuta mnyama na hii hewa ambayo anatoa mnyama ya carbon dioxide anaivuta mmea. Zoezi la 4. Utafanya zoezi ili uangalie umeelewa nini kutokana na hivyo kutegemeana kwa wanyama na mimea. Kwa hiyo tuangalie kipengele cha pili, kutegemeana baina ya wanyama. Tuangalie namna gani wanyama wanaweza kutegemeana. Wanyama wa jamii mbalimbali nao hutegemeana katika mazingira wanayoishi. Kuna wanyama ambao wanakula nyama tu kama chakula chao. Kwa hiyo tunaambiwa wanyama hao wanategemeana katika mazingira yao wanayoishi, lakini tunaambiwa kwamba kuna wanyama ambao wanakula nyama tu. Wanyama hao wakikosa nyama hufa, na hawa wanyama wakikosa nyama huweza kufa. Mfano wanyama hao ni kama vile simba, chui, fisi na dume. Hawa wanyama wanakula nyama tu na wakikosa nyama huweza kufa. Wanyama hao hula nyama kama vile swala, nyumbu, twiga, pundamilia ambao chakula chao ni majani tu. Hawa wanyama ambao wanakula nyama tu wanakula chakula cha wanyama ambao wanakula majani tu. Hivyo wanyama wengine chakula chao ni majani tu. Wanyama huchangia kuongezeka kwa rutuba kwenye udongo kupitia kinyesi. Vile vile mabaki yao wanapokufa huoza na kurutubisha ardhi. Ndege kama tai hula ndege na wanyama wengine wadogo wadogo kama panya na sungura. Mbali na kula mimea, binadamu pia hula wanyama kama vile kuku, bata, ndege na wanyama wengineo. Katika mazingira ya kwenye maji, samaki wakubwa kwa mfano papa hula samaki wadogo wadogo na wanyama wengine waishao baharini. Pia wadudu kama mbu hutegemea damu ya binadamu kama chakula chao ili kuweza kuishi. Minyoo nayo hutegemea kuishi ndani ya tumbo la mnyama ili kupata chakula. Kielelezo namba 7b hutegemeana kwa wanyama na wanyama. Kielelezo namba 7b tunaonyesha kutegemeana kwa wanyama kwa wanyama. Kielelezo namba 7a kutegemeana kati ya wanyama na wanyama. Kielelezo namba 7b kutegemeana kwa wanyama.
Na wanyama. Hivi ni elelezo ambavyo vinatuonyesha jinsi gani watu ambao wanaweza kutegemeana, wanyama wanaweza kutegemeana mimea, kutegemeana baina ya mimea. Tuone namna gani mimea kwa mimea inaweza kutegemeana. Baadhi ya mimea hutegemea mimea mingine kupata hifadhi na chakula ili iweze kuendelea kuishi. Kwamba hii mimea inategemea mimea mingine iweze kupata hifadhi na chakula ili iweze kuishi. Mimea mingine inakuwa kutokana na kuegemea kwenye mimea mingine. Ndio maana tunaona utakuta kwenye mimea mingine kuna mimea mingine midogo midogo inaota kutegemea ule mmea. Baadhi ya mimea huota juu ya mimea mingine mikubwa kama miti. Hii huwezesha kufikisha mwanga vizuri na kufanya usanishaji wa chakula chake. Vile vile mimea hupata virutubisho kama mbolea kutoka kwenye mimea mingine inayofaa, mingine inayokufa na kuoza. Mfano tunaona hapa kuna mimea ambayo juu yake imeota mimea mingine, na hapa tena kuna mimea ambayo chini yake imeota mimea mingine. Kwa hiyo tunagundua kwamba hata mimea nayo inategemeana. Kwa hiyo kuna zoezi, tutajibu zoezi. Tuangalie kipengele kingine kinachofuata, jinsi mazingira yasiyo hai yanavyotegemea viumbe hai. Tuone jinsi gani mazingira yasiyo hai yanavyotegemea viumbe hai. Vitu visivyo hai pia hutegemea viumbe hai. Wanyama kama vile ng'ombe, panya, fuko na wadudu hula mimea na hutoa kinyesi ambacho huongeza rutuba yao ya udongo. Pia viumbe hai kufa na kuoza kisha hugeuka mboja ambayo ni sehemu ya udongo. Pia shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo matumizi ya mbolea za viwandani, madini, chokaa, kemikali za kuulia wadudu na wadudu na magugu hubadilisha kiwango cha chumvichumvi na tindikali ya udongo. Hii inasababisha kuwa vitu visivyo hai vinategemea uwepo wa viumbe hai katika mazingira ili kustawisha mazingira. Shughuli za binadamu kama vile kilimo husaidia kugeuza udongo na kuufanya husaidia kugeuza udongo na kufanya uingie hewa. Pia uchimbaji wa madini, mawe na kuvunja miamba husababisha miamba mikubwa, husaidia miamba kuvunjika na kutengeneza chembechembe ndogo ndogo zinazounda udongo. Mizizi ya mimea kama nyasi na miti husaidia kushikilia udongo na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo tumeona jinsi gani hapa, tumeweza kuona jinsi gani mazingira yasiyo hai yanavyotegemea viumbe hai. Mfano tumeona hapo wanyama binadamu wanapolima, wanavyogeuza udongo wanasaidia kurudisha kwa ardhi. Vile vile wanapofanya swala zima la uchimbaji wa madini, ile miamba midogo midogo inapopasuka nao wanasababisha kurudia kwa ardhi. Mizizi ya mimea kama nyasi na miti husaidia kushikilia udongo. Vile vile tunaambiwa kwamba hii mizizi ya mimea, miti na nyasi inasaidia kushikilia udongo ili isiweze kupata na mmomonyoko wa ardhi. Pia misitu ni muhimu sana katika upatikanaji wa mvua, kwani huchangia kiwango kikubwa cha unyevu katika hewa. Vile vile tunaambiwa kwamba misitu husaidia upatikanaji mkubwa wa mvua, kwani misitu husaidia katika kufanya swala tendo mzima la mvua litokee baada ya kuchafuzwa kwa maji kutoka kwenye bahari au kutoka kwenye mito, mabwawa kuelekea juu, na hii inakishapanda juu huweza kupelekea tendo la mvua kutokea. Kielelezo namba 9, uhusiano kati ya mazingira yasiyo hai na yaliyo hai. Tunaona hapa kielelezo namba 9 kati ya uhusiano wa mazingira hai na yasiyo hai. Hapa tunaona kuna bahari. Bahari ndiyo maji yanafukizwa kwenda juu kwenye mawingu. Mawingu yanapigwa na upepo, upepo tena ya mawingu yanazalisha mvua. Mvua, kuna mito na chemchemi, matiririko ya maji. Maji yanapotiririka tena yanarudi tena kwenye bahari, hapo upumuaji. Kwa hiyo tumeona namna gani mimea inavyotegemeana au mazingira yasiyo hai yanavyotegemea mazingira hai. Kuna zoezi ambalo utafanya ili kugundua umeelewa nini kutokana na hiyo. Tuangalie kipengele kinachofuata, msawazo wa kiikolojia. Msawazo wa kiikolojia. Ili maisha ya viumbe hai yaendelee, lazima kuwe na uwiano mzuri kati ya idadi ya viumbe hai wanaotegemeana. Kwa hiyo ni lazima kuwe na idadi ya viumbe hai ambao wanategemeana, ndio maana msawazo utakuwa mzuri au maisha yataendelea kuwa vizuri. Ukichunguza utagundua kwamba katika hali ya asili ya mimea kama vile nyasi na miti ni mingi kuliko wanyama wanaokula mimea. Hivyo katika mazingira yetu ni muhimu kuwe na eneo kubwa lenye mimea mingi ili kudumisha msawazo asili. Kwa upande mwingine, wanyama wanaokula nyama ni wachache kuliko wanaokula mimea. Hali hii inawezesha wanyama kupata chakula cha kutosha.
Na kutoa nafasi ya wanyama wanaokula majani kuzaliana. Wanyama wanaokula nyama wakiwa wengi kuliko wanyama wanaokula majani watakosa chakula na kisha watakufa. Vile vile wanyama wanaokula mimea wakiwa wengi kuliko majani watakosa chakula na hatimaye watakufa. Kwa hiyo tunaona kwamba vitu vyote vinaendana ili kuweza kuweka msawazo mzuri. Wanyama hawa wakitoweka, wanyama wanaokula nyama watakosa chakula nao watakufa. Kwa hiyo tunaona kwamba kila kitu kinategemea kingine. Wanyama wanaokula mimea wanategemea mimea ili kuweza kula. Wanyama wanaokula nyama wanategemea wanyama wanaokula mimea ili kuweza kuwala. Je, endapo kitu kimoja kitoweka, msawazo utaendelea wa kiikolojia utakuwepo? Hautakuwepo, kwa sababu kuna sehemu itaishia. Kuna wanyama ambao watakuwa wanaongezeka na kuna wengine watakufa. Kwa sababu kama majani yataongezeka na walaji hakuna, wanyama walao nyama watakufa. Endapo wanyama walao nyama hawatakuwepo, hao wanyama walao majani watazaliana sana, watasababisha eneo kuwa dogo. Kwa hiyo tunagundua kwamba kila kitu vinategemeana. Kielezo namba 10, msawazo wa kiikolojia. Tuone sasa athari za uharibifu wa mazingira. Mazingira tunayoishi yanaweza kuharibiwa kutokana na matukio mbalimbali ya kiasili na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Mazingira yanaweza kuharibiana kutokana na shughuli za kiasili au mazingira ya binadamu. Shughuli za kiasili mfano ni kama vile milipuko ya volkano. Milipuko ya volkano inasababisha uharibifu wa mazingira, tetemeko la ardhi, mafuriko na vimbunga. Kwamba lakini sehemu kubwa ya uharibifu wa mazingira hutokana na shughuli za kibinadamu kama vile uchimbaji wa madini, ukataji wa miti kwa ajili ya mbao, uchomaji wa mikaa, uchomaji wa moto ovyo ni kitendo cha kingine cha kuchangia uharibifu wa mazingira. Shughuli za maandalizi ya kilimo vile vile nayo huweza kusababisha uharibifu wa mazingira. Shughuli za maandalizi ya kilimo, kuandaa nyasi mpya kwa ajili ya malisho ya mifugo, ulinaji asali na uwindaji. Uharibifu wa mazingira pia husababisha mabadiliko ya tabia nchi ambapo mvua hupungua na ukame hutokea. Na vile vile mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kusababisha uharibifu wa mazingira. Wakati wa ukame mkubwa, wanyama wa nchi kavu wanategemea mimea kama chakula hufa. Ukame ukitokea, mito na mabwawa hukauka na hivyo husababisha viumbe wasioishi ndani ya maji kama samaki na magugu maji kufa. Kwa hiyo sababisha wale wanyama, kama mfano wakati ukitokea ukame, vile vyakula, vile viumbe ambavyo vinaishi kwenye maji huweza kufa kwa kuwa kimekosa sehemu za kuishi, zimekosa mazingira ambayo itasaidia wao kuishi. Mfano samaki. Samaki hawezi kuishi tofauti na sehemu yenye maji. Kwa hiyo kama nchi kavu anaweza anakufa kwa sababu watashindwa kuishi vizuri au watashindwa kuishi. Wanyama hao wakifa, wanyama walao nyama na kukosa chakula nao huhama, nao huweza kufa wala kushindwa kuhama. Mfano sehemu moja au tabaka moja, wanyama wakifa, wanyama wengine wanaweza kufa kwa sababu wanaweza kukosa chakula au wakashindwa kuhama katika hilo eneo husika. Vile vile uharibifu wa mazingira hufanya baadhi ya viumbe hai kukosa makazi. Uharibifu wa mazingira hufanya viumbe hai waweze kukosa makazi. Kwa mfano, misitu ikikatwa au kuchomwa moto, wanyama wanaoishi kwenye miti kama nyani na ndege hukosa pia makazi. Wanyama wanaojificha ndani ya misitu huepuka kuliwa na wanyama wengine nao hukosa makazi. Kwa hiyo tunajua kwamba uharibifu wa mazingira husababisha wanyama kukosa makazi. Tuone hapa mfano athari za uharibifu wa mazingira. Tunaona wanyama wengi wamekufa kutokana na athari ya uharibifu wa mazingira baada ya ukame kuingia katika eneo husika. Zoezi namba 8. Kwa hiyo utafanya zoezi kutokana na hii kipengele ili uweze kupima umeelewa nini. Zoezi namba 8, soma habari ifuatayo kwa makini kisha fanya zoezi namba 9. Mwalimu wa shule ya msingi Minazini aliwapa wanafunzi wa darasa la 5 kazi ya kufanya wakati wa likizo. Wanafunzi walitakiwa kufanya uchunguzi wa uharibifu wa mazingira katika maeneo yao. Baada ya likizo, wanafunzi walirudi shuleni. Wakati wa kipindi cha somo la sayansi na teknolojia, mwalimu aliwaruhusu wanafunzi waeleze walichokiona. Baada ya kutembelea maeneo yao na kuona namna mazingira yanavyoharibiwa, Juma alieleza kwamba alipotembelea bwawa ambalo lilikuwa na samaki wengi hapo awali, alishangaa kukuta samaki wengi wamekufa. Alisema kwamba hapo awali mto ulikuwa umetiririsha maji Yake kuelekea kwenye mabwawa ulivamiwa na shughuli nyingi za binadamu za kilimo. Pia katika kilimo hicho wenyeji walitumia mbolea za viwandani, kemikali za kuulia wadudu na magugu ambayo baadhi yake zilizikia kuingia bwawani. Vile vile maji mengi ya mto huo yalitumika kumwagilia bila kurejesha vyema mtoni, na matokeo yake kiasi kikubwa cha maji bwawani kilipungua. Maria alieleza kuwa alipokwenda kutembelea bibi yake kijijini alikuta miti mingi iliyoko zamani katika msitu imekatwa kwa ajili ya kujengea kuni na kuchoma mkaa. Pia mimea ya mahindi shambani ilikuwa imekauka kutokana na uhaba mkubwa wa mvua. Mifugo mingi kama mbuzi na ng'ombe pia haikuwepo, maana ilikufa na mingine iliuzwa kutokana na ukosefu wa malisho. Kwa upande wa Bakari, yeye alisema kuwa likizo yake alitumia kuwasaidia wazazi wake kuvuna mahindi. Baada ya kuvuna mahindi alifanikiwa kupata magunia 5 tu. Hali hii ilimshangaza sana Bakari, kwani alizoea kuona wanavuna magunia kuanzia 20 hadi 30. Zoezi la 9. Kwa hiyo baada ya kumaliza hii habari utasoma, utafanya zoezi la 9 ili kuweza kuelewa nini kutokana na hii habari. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo cha ikolojia. Asanteni kusikiliza na kunitazama pia.
Purchase your tracks today.